Ni katika ile hali ya kumkunja samaki yungali mbichi, lengo kuu likiwa ni kujenga talanta za vijana ujanani kwa nia ya kuboresha mchezo wa soka humu nchini. Wapenzi wa soka nchini wameishia kutamaushwa kwa miongo sasa kutokana na hali ya kusuasua kwa viwango vya mchezo huu nchini. Wadau wakijikuna vichwa ni vipi mchezo huu utaimarishwa. Lakini giza hili limepata nuru mtaani South B, kaunti ya Nairobi. Hapa shule ya mafunzo ya soka kwa jina Cheza Sports inazidi kutambua na kulea vipaji vichanga kwa lengo la kuboresha mustakabali wa soka ya Kenya.
Cheza Sports Academy motivation kubwa ni ilikuwa kuleta sustainability kwa hii activity za kujenga mpira na talent za watoto wadogo, sababu kwa vyovyote vile hii Kenya hiyo ndiyo gap tuko nayo ya watoto wadogo, ile processes za kujenga maplayer waende processes kama kishule vile inafanywa kwingine kama ng'ambo na kwa developed football countries.
Kinda hawa wanaonolewa hapa wakiwa na ndoto za kusakata soka ya kulipwa. Licha ya dalili ya kuboreka kwa ligi ya humu nchini, macho yao yanaangazia ligi za bara Ulaya.
Experience yangu imekuwa mzuri, nimeweza kudevelop each year, nime bring a change kwa mpira wangu, nimeweza kugrow and I can really appreciate because I've changed a lot. And for me, I want to play in Europe because of the exposure. And for me, I've always supported Manchester United and I've liked that team since I was young. I would like to play for it.
Hata hivyo, ufanisi wao unategemea pakubwa uboreshaji wa miundo misingi ya soka nchini, ikiwa ni mojawapo ya changamoto chungu nzima zinazolemaza malezi ya talanta hizi.
Challenges haswa ni the cost of doing this activity. Iko ni ghali sana, na kuna particularly area side zetu hizo South B viwanja ni challenge sana, ziko very expensive, so kupata hizo inakuwa kazi, na the receptiveness ya wazazi pia si wote, especially wale very talented who wame embrace football as an education.
Yote tisa kumi ni kwamba kocha huyo anaamini ndoto za vijana wake zitatimia na Kenya kufaidi.
Progressive wise, on the other end, we are sure the breaking point zitakuja, sababu on other end sisi ndio kama youth setup ya FC Leopards, so in the long run maybe you'll have one or two wanacheza the highest level of Kenyan Premier League. So we are really hoping ball mpira na huko juu, particularly Kenyan Premier League, ita grow zaidi economically na igrow vizuri ki talent discovery, so that wale wachezaji wanaweza anza kupata nafasi, si wetu tu, pia wowote wa hizi teams nyingi za youth setups.
Cheza Sports liliasisiwa mwaka wa 2013 na kwa sasa ina zaidi ya wachezaji chipukizi 100. Ni ndoto ambazo dogo hawa wametia nakshi kucheza soka katika ligi za bara Uropa. Jambo ambalo limesalia sasa ni kutia dua na kuamini kwamba ipo siku ya siku itakuwa sawa. Steven Kiprop, runinga ya TV47.